Kipindi wamesimama al-hujjaj katika viwanja hivi vitukufu wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wakimuomba Allah al-maghfira, wakimuomba Allah msamaha, wakitubu kwake taubatan nasuha. Lakini kadhalik sisi ambao hatukufika kule hushirikiana nao kwa nyiradi, kwa adhkari, kwa at-tasbih wat-tahlil wa qira'ati al-Quran, na kukithirisha kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kama ilivyokuja hadith aliyoitaja al-Imam at-Tirmidhi rahmatullahi alayhi na ameisahihisha al-Allama al-Albani rahimahullah kwamba Rasuli alayhi salatu wassalam anasema khairu ad-du'a du'a yawmi Arafah wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam katika hii hadith aliyoitaja al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alayhi kwamba anasema alayhi salatu wassalam khairu ad-du'a du'a yawmi Arafah, bora ya dua ni dua itakayoombwa siku ya Arafa. Siku hii ya Arafa, sisi ambao hatuko kule katika viwanja vile vitukufu tukithirisha kuomba dua. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, bora ya dua ni dua ya siku hii ya Arafa. Siku zote watu huomba dua, wakaomba dua laila nahara, usiku na mchana, kwamba istighfar katika wakati wa sahar, wa bil ashari hum yastaghfirun. Lakini bora ya dua, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, ni dua utakayoombwa siku hii ya Arafa. Tanabah, zingatia haya. Mtume alayhi salatu wassalam anasema bora ya dua, bora ya maombi ni maombi yatakayoombwa siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana, na bora ya maneno niliyowahi kuyasema mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa khairu ma qultu ana, na bora ya maneno, na bora ya dua, na bora ya dhikri, na bora ya uradi niliyowahi kuutamka mimi, wanabiyuna min qabli, na manabii waliotangulia kabla yangu. Tulikuwa tukisema la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu la sharika la, peke yake hana mshirika, peke yake subhana hana mshirika. Lahul mulk, ufalme wote ni wake, yeye ndiye mwenye almulku almutlaq, ana ufalme wote subhanahu wa ta'ala. Wengine hata kama wataitwa kama ni wafalme, lakini ufalme wao sio almulku almutlaq, ni sehemu ya ufalme waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wamekubaliana ahlul ilm kwamba hawezi kuwa mtu ni mfalme ambaye ataabudiwa akaelekezewa ibada akaelekezewa shida na maombi, isipokuwa mpaka awe na uwezo wa kunufaisha manfaa kamili na kudhuru madhara kamili, na haya hayawi isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia alivyosema katika Qur'an, anasema qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir tuliju al-layla fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Huyu ndiye mfalme ambaye ana al-mulku al-mutlaq. Hawi mfalme wa kweli ila anayemiliki haya, na haya hakuna wa kuyamiliki isipokuwa Allah subhana. Qul illahumma, sema ewe Allah malikal mulk, mwenye kumiliki ufalme, Tu'ti almulka man tasha, wewe humpa ufalme umtakaye. Watanzi'u almulka mimman tasha, huuondosha ufalme kutoka kwa umtakaye. Watu'izzu man tasha, humpa izza, humpa cheo umtakaye. Watudhillu man tasha, humdhalilisha umtakaye. Biyadika alkhair, mikononi mwako ziko kheri zote. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo bora ya maneno ni maneno yatakayomsifu Allah kwa sifa yake hii, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd. Na sifa zote njema anastahiki yeye, anahimidiwa Allah, anashukuriwa Allah, lahul hamdu fil ula wal akhirah, anahimidiwa kwa maisha haya yote ya dunia, anahimidiwa kwa maisha yote ya akhira, anahimidiwa kwa kila hal subhanahu wa ta'ala. Lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni muweza. Haya aliyakithirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo maelekezo yake kwamba bora ya dua ni dua ya siku ya Arafa, na hiyo siku ya Arafa kithirisha kuyasema haya ndiyo ambayo alikuwa akiyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ameyasifu kwamba haya ndiyo maneno bora aliyowahi kuyasema yeye, yaliyowahi kutamkwa na ndugu zake katika mitume na manabii alayhimus salam. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir.